Nikukaribishe katika sehemu ya pili ya simulizi ya kisa cha dada yetu huyu ambaye anatusimulia kisa na kisa cha kweli cha maisha ambayo amekutana nayo. Na hii simulizi labda tuipe kichwa cha jina kwamba nilibakwa na baba mdogo. Karibu katika sehemu ya pili. Dada anaendelea kusimulia, anasema basi akaniingiza hadi kwenye rumu yangu na wala yule kaka hakunifanya chochote zaidi. Aliacha namba ya simu kwenye kikaratasi kwenye kimeza kilichokuwepo, alafu akamwachia na mlinzi pia namba ya simu, akamwambia nikiwa mzima nimcheki. Asubuhi nimeamka niko na hangover si ya nchi hii. Kuangalia chumba chote kilijaa matapishi, nilitapika vilivyo yaani. Nikajiandaa niende nikapate supu, lakini hakuna kitu kilipita, nilikuwa natapika tu. Siku nzima ilikuwa ngumu kwangu. Nafikiri wanywa pombe wenzangu mnaijua hangover ilivyo. Sasa kumbe yule kaka aliyenisaidia kurudi alikuwa anangojea kutafutwa. Sikaacha namba hotelini pale, na kiukweli aliyoandika pale room kwangu kwenye karatasi, mi nilitapikia, na wafanya usafi wakawa wamesafisha kila kitu ndani wakaiondoa. Ila kaka alijipa matumaini mlinzi atafanya jambo tu. Mimi pombe ziliponiisha nilitoka nikaenda kununua nguo mpya za kujistiri. Nikatafuta magauni yangu marefu tu mazuri na sketi ndefu na viblauzi ambavyo ni vya kujistiri. Nguo zangu nyingine za ajabu ajabu nikazichoma moto. Nikaanza kutafuta mchakato wa kanisa. Kusema ukweli, mimi nimekuzwa katika dhehebu la Kikatoliki na kipindi chote cha ufuska wangu sikuwa nimeenda kanisani muda mrefu sana, na wala hata kusali mwenyewe sikuwa nasali. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kama narudi kwenye Ukatoliki wangu au natafuta kanisa lingine pendwa nisali huko. Wakati narudi zangu hotelini, mlinzi akanipa namba za yule kaka. Sasa akaniambia huyu kaka aliacha namba zake hapa, ndio alikusaidia kukuleta hapa siku umelewa. Alisema ukiamka umpigie. Nilichukua namba zile kwa mlinzi nikaingia ndani ili nipige simu nimshukuru. Nikampigia simu yule kaka nikamshukuru sana kwa wema wake. Kaka akashukuru naye pia, ila akaomba tutoke tuende tukale out. Basi nikakubali vizuri. Jioni akaja akanichukua tukaenda kula. Wakati huo nilibadilisha kabisa mavazi yangu, so wakati tunatoka nilivaa nguo ndefu ya nidhamu na adabu tele. Mtu asiyenifahamu atasema mwanamke ndio huyu. Basi tulitoka tukaenda kula. Huyu kaka ni gentleman. Jamani, hakuongea ujinga wowote wala kunitongoza. Tulipiga stori za kawaida na maisha kwa ujumla. Siku hiyo nilikataa kunywa pombe kabisa. Nilikumbuka ahadi niliweka kuwa nitabadilika, so sikunywa pombe kabisa. Kumbe huyu kaka alikuwa keshanielewa tangu siku ile ile, ila hakusema chochote. Yeye alikuwa anakunywa whisky taratibu na maongezi yake ni ya kiutu uzima na kuonekana na pete kidoleni. So mimi nikajua huyu hajaoa huyu. Basi tulivyomaliza kula akanirudisha hotelini. Basi siku ikaisha. Nilijiuliza maswali mengi sana. Kumbe kuna vijana wastaarabu bado wapo dunia hii hii. Maana kaka hakuzungumzia swala la mimi kunywa pombe kiasi kile na wala kunilaumu kabisa. Sasa usiku wake kaka akanipigia simu akaniuliza maeneo yangu na naendeleaje, maendeleo yangu na naendeleaje. Nikamwambia niko poa tu. Sasa hapo ndio akaniuliza kwa nini nilikunywa pombe kiasi kile, ulewe kiasi kile. Akawa ananiuliza, wewe ni binti mzuri sana, una kauli nzuri, ni nini kilikukuta au ni nini unapitia kiasi cha kupata mawazo unayopoteza kwa kunywa pombe kiasi kile? Mimi nikamjibu hakuna kitu, ni stress tu za maisha ndio zilinifanya hivyo. Basi akaniambia kesho asubuhi ananitumia zawadi. Nikawa so excited jamani, nasubiri asubuhi ifike nione zawadi gani natumiwa. Basi asubuhi nikapokea zawadi ya maua, makadi, perfume na machocolate yamefungwa kama yote mazawadi tunaonaga kwenye mitandao. Hehe. Jamani, mwenzenu hadi nikasahau shida zangu kidogo. Nikawa nashangaa mwenyewe maana sijawahi fanyiwa vile na mwanaume yoyote. Sasa kwa sababu nilishaacha mambo yangu ya zamani, kampani yangu kubwa ikawa ni huyu kaka.
Nikiwa bored namuita, nikitaka kwenda kula na mtu namuita, kupiga story namuita yeye. Ila sasa huyu kaka akawa anajiuliza mbona kila siku unakaa hoteli tu. Ndio nikamwambia mimi nimefukuzwa chuo na ile siku umeniona nimelewa ni kwa sababu hiyo. Yale ni mawazo ya kufukuzwa chuo. Sikuwa najua na waeleza nini wazazi wangu na sikutaka kuwaumiza, hivyo nikaona jikalie zangu tu huko hotelini nikifanya vimishe vidogo vidogo. Akaniuliza ni muda gani, nikamwambia imeshapita miezi kama 8 inaelekea mwaka hivi. Nikamwambia sina hela ya kupanga sasa hivi, hata hoteli hapa nakaa na dunduliza tu, unaweza walipa hata baada ya wiki hivi. Yule kaka akaniambia mimi nafanya biashara na nina nyumba za kupanga kama 4 hivi, nitakupangishia nyumba moja. Siku ukiwa vizuri itabidi unilipe kodi yangu. Jamani, sikuamini. Kweli akanichukua akanipeleka kwenye nyumba moja, akaninunulia hadi vitu vya ndani vyote. Nawakumbusha tu hapo sijatongozwa wala kuambiwa neno lolote kama napendwa. Baada ya kunipangishia hiyo nyumba akaniambia mimi nitakuwa nakuja hapa kama kwangu vile muda na wakati wowote. Kiukweli nilikuwa na enjoy sana company ya huyu kaka. Siku zilivyozidi kwenda nilijua kuwa huyu anataka nini kwangu, ila hakuwahi kuniambia wala kunionyesha dalili yoyote ya kuniambia kuwa ananipenda. Ukapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu bila kuambiwa chochote wala kufanya chochote. Kaka naye haombi wala hasemi chochote. Mwezi wa 4 hola, kaka hasemi chochote. Nikajiuliza huyu atakuwa mzima kweli au yatakuwa fimbo kulala tu. Ikabidi mi nivunje ukimya. Nikamuuliza, hebu niambie ukweli, una mpango gani na mimi, maana sikuelewi. Akaniambia eti ananipenda kama rafiki. He! Nikamuuliza rafiki gani unamfanyia mambo yote haya? Kuna rafiki mwingine unamfanyia kama unavyonifanyia mimi? Akacheka akasema hapana. Nikamwambia niambie ukweli tafadhali. Ndio kaka akafunguka sasa, akaniambia mimi nakupenda na nilikupenda tangu kipindi na kuona kwa mara ya kwanza, na kwa kweli natamani nikuoe, na nimetumia muda wote huu kukuchunguza, nimegundua wewe ni mwanamke mzuri sana na huna baya. Kwanza nikashtuka, ila nikakumbuka wakati nabadilisha tabia yangu nilibadili hadi line ya simu na simu kwa ujumla vyote. Kwa hiyo mambo yangu yote yalishaisha nyuma huko. Tunaendelea na simulizi hii ambayo tumeipa kichwa ama tumeipa jina ya kwamba nilibakwa na baba mdogo. Na huyu binti anasimulia mambo mengi ambayo ni maswaibu kwake yamemkuta, na mpaka sasa hivi familia imekuwa kama imemtenga, lakini kuanzia huko nyuma ilikuwa kama familia inamchukia tu na hakujua sababu ya familia kumchukia. Kumbe chanzo kilikuwa wazazi wake walikuwa wanataka mtoto wa kiume, wao kwao ni wanne na wote ni wa kike. Sasa katika mtoto wa mwisho wa nne walitamani awe wa kiume, lakini bahati mbaya akatokea kuwa ni binti, na mwisho wa siku wazazi kwa hasira wakaamua kufunga kizazi. Sasa binti amekuja kukumbana na mambo mengi, maswaibu mengi maishani, na hapa anasimulia namna ambavyo amebadilika na kukutana na huyu kijana. Tuendelee mbele na simulizi. Na kweli kipindi anakuja, mie huwa nilikuwa naacha simu hapo, haina password wala nini. Akiomba kuitumia namwachia, kumbe mwenzangu alikuwa anaipitia bila mimi kujua. Basi akaniambia pale ananipenda na muda wote alikuwa ananichunguza, so sio kwa ubaya. Akilini mwangu nikawa nawaza, huyu usijekuta huyu hana nguvu za kiume. Nikasema leo lazima nichunguze nijue ukweli kama yapo au hayamo. Nikamuomba, naomba leo ninywe waini, sijanywa siku nyingi, nimefurahi kupata mpenzi anayenipenda. Tukaanza kunywa waini pale, ikaanza kuingia kichwani, nikanyanyuka, nikaanza kucheza mziki, nikamsogelea kaka ili nimtege. Nikamnyanyua nicheze naye kwenye 1 na 2, 3 haikai. Tukawa tumezidiwa, tukajikuta tumelala pamoja. Na mimi nikawa nishasema sitaki kuua mtu yeyote. Kile kitu kiliniumiza sana. Sawa, nilitaka kujua tu kama kaka yuko sawa au la, lakini haikuwa nia yangu tukutane kimwili. Tumeenda baada ya kama wiki 3, nategemea nione siku zangu, lakini sikuona siku zangu. Nikajua hii ni mimba tu. Nikajiuliza imekuwaje hadi nimejiachia kiasi hiki, Maana mimi ni mtaalamu wa kucheza na kalenda, hii imekaaje na nafanyaje? Maana mimi ni mwathirika. Kwa kaka yeye alikuwa ana furaha sana baada ya kulala na mimi, yaani ndio alizidisha mapenzi, akasema soon anatangaza ndoa. Mie nikasema hivi roho yangu inaniuma mno. Ili kujiridhisha nina ujauzito ilibidi nikanunue kipimo cha mimba nijipime nyumbani. Nikajipima kitu kikasoma mistari miwili. Jamani, nilipagawa mwenzenu. Nikasema hii naenda kuitoa hii mimba. Wakati nipo najifikiria, simu ikaita. Alikuwa mpenzi wangu, akaniambia aisee, najisikia vibaya sana, niko hospitalini, naomba uje. Moyo ukapiga paa. Ikabidi niweke kile kipimo kwenye dressing table yangu niende hospitalini. Nilivyofika hospitali, akaenda kwenye vipimo, akagundulika na malaria, akapewa dawa. Basi tukarudi nyumbani. Akasema kwa sababu naumwa nitakaa kwako kwa muda hadi nikae sawa. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Sasa ameingia ndani hivi akakutana na kile kipimo cha mimba, akaniuliza hii ni nini? Nikamwambia mimi nina mimba yako. I say, kama alipona ghafla, akafurahi sana, akasema mimba nitailea hii kama yai. Mimba nitailea hii kama yai. Basi niseme tumefikia tamati ya sehemu hii ya pili ya simulizi ya kisa hichi cha dada yetu huyu ambaye hatujaweka wazi kuhusiana na jina lake, lakini anasimulia simulizi ya kweli ambayo haya yamemkuta maishani. Na tukutane katika sehemu ya tatu kwa ajili ya mwendelezo wa simulizi hii ya kusisimua kweli kweli. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare katika YouTube channel yetu RINYO Updates TV. Ciao.